Shilingi milioni 670, kati ya 670 mpaka milioni 900 kwa kila mwaka wa fedha. Leo tunapozungumza, baada ya serikali ya awamu ya sita, TARURA wanapokea zaidi ya bilioni 2.4 kwa mwaka kama bajeti ya fedha barabara kwenye eneo letu la Korogwe Vijijini. Kazi kubwa inafanyika na maeneo mengi barabara zimefunguliwa na zinapitika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili. Lakini kwa upande wa sekta ya maji, tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya sita, miradi 8 imekamilika na wananchi wanapata huduma. Tuna miradi zaidi ya 14 ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji na tuna miradi mingine mingi ambayo kwenye hatua za usanifu na hatua za manunuzi. Tunakuomba mfikishie sana salamu zetu za heshima na shukrani Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa sekta ya afya, tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais amefanikiwa kukamilisha hospitali yetu ya wilaya ya Korogwe, hospitali mpya iko eneo la Makuyuni, inatoa huduma na wananchi wanafurahia huduma zile. Lakini kwa upande wa vituo vya afya, tangu ameingia Mheshimiwa Rais Korogwe Vijijini tumejenga na kuzindua na vinatumika vituo vya afya 4 mpaka sasa, na vingine viwili viko kwenye hatua mbalimbali za ukamilishaji. Kwa upande wa zahanati, zahanati zaidi ya 8 zimekamilika na zinatoa huduma na nyingine ziko kwenye hatua nyingine mbalimbali za ukamilishaji ili wananchi waendelee kupata huduma. Ndugu katibu mwenezi, upande wa sekta ya elimu ndio usiseme. Tumepata shule mpya za sekondari 3, tumepata shule mpya za msingi 2, lakini kila shule ya sekondari tulionayo kwenye jimbo letu katika shule zetu zote 29, hakuna shule yenye uhaba wa madarasa katika kipindi hiki cha Samia Suluhu Hassan. Na madarasa hayo tofauti na utamaduni wa nyumba, wananchi hawakuchangishwa. Mheshimiwa Rais alileta fedha, madarasa yakajengwa, watoto wetu wanapata elimu. Tukisema mpelekee salamu Mheshimiwa Rais, tunamaanisha tunachokisema. Ndugu katibu mwenezi, yamefanyika mengi, karibu kila eneo limeguswa, karibu kila sekta wananchi wetu wananufaika na maisha na kazi nzuri ya serikali ya CCM. Mwisho, katika kuhitimisha, pamoja na kazi kubwa, pamoja na kazi nzuri inayofanyika, bado kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto. Nikuombe changamoto mbili ukusaidie kuzisukuma ili mambo yaende vizuri zaidi. Changamoto ya kwanza ni kwenye upande wa barabara. Kama alivyosema ndugu yangu Dr. Kimea, barabara kutoka Korogwe kwenda Magome na kwenda mpaka Koshemshi, kutoka mpaka Mashewe na kwenda mpaka Mabokweni kule Tanga kukutana na wenzetu wa Maramba. Barabara hiyo ni barabara muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu, lakini iko katika kiwango cha vumbi na maeneo mengine changarawe, na wakati wa mvua inasumbua sana. Tunamshukuru Dr. Samia ametupa bilioni 2 TANROADS kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Ombi letu, kazi ya usanifu ikikamilika, serikali tukumbuke kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ya pili ni barabara ya kutoka Korogwe kwenda Dindira, inakwenda Bumbuli, inakwenda mpaka Soni, barabara ya kilomita 74. Imetajwa kwenye ilani 3 za uchaguzi mwaka 2020, mwaka 2015 na mwaka 2010. Tunaishukuru serikali kwa sababu kazi ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ilishakamilika. Na kwenye bajeti tuliyopitisha mwaka jana, ambapo tunaitekeleza mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka huu, serikali iliahidi kutoa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami na fedha zilitengwa, lakini mpaka leo bado hata mchakato wa manunuzi kutangaza tenda haujaanza. Tunaomba chama tusaidiane pamoja kusukuma jambo hili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Jambo la mwisho, ndugu katibu mwenezi, sisi watu wa Korogwe sio tunapendeza hivi. Shughuli yetu kubwa ni kilimo. Tunakwenda kupiga jembe, tukimaliza tunaoga, tunakuja mjini tunang'aa. Bila kilimo hakuna maisha. Sisi watu wa Korogwe, dhahabu tunaitegemea kama wenzetu wa Geita, dhahabu tunaitegemea kama wenzetu wa maeneo mengine ni mkonge, kilimo cha zao la mkonge. Baada ya hamasa kubwa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, wananchi wetu wamejitokeza sana kulima mkonge, wanalima kwa kiwango kikubwa sana. Lakini tuna changamoto kubwa kubwa sana ya mashine za kuchakata mkonge kwenye maeneo yetu, jambo linalopelekea mara nyingi mikonge ya wananchi wetu inaharibika shambani kwa kukosa mashine za kuchakata. Serikali ilituahidi kwenye bajeti ya mwaka 2022/23 kununua mashine 3 za kuchakata mkonge, Lakini mpaka leo hakuna kinachoeleweka. Tunakiomba chama tusaidiane pamoja kusukuma jambo hili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Korogwe oye! Makonda oye! Mama Samia oye! Asanteni sana, Mungu wa mbinguni awabariki.